Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AL FATAH TV Online. Ni Jumatatu nyingine tunakutana hapa katika kipindi chako adhimu cha utamaduni wetu. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupitia kipindi hiki unapata fursa ya kujifunza mila na desturi za jamii zetu. Nikualikaye katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na leo nipo na Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, pamoja na ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni. Mada ambayo tutakuwa tukiangazia leo ni tutaendeleza mada ya matumizi ya neno watoto wa siku hizi na madhara yake. Bila shaka kipindi kilichopita tulizungumzia, lakini leo tutadadavua kwa kina zaidi madhara yanayopatikana kutokana na kauli hiyo. Nikukaribishe sana uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni kwa mara nyingine tena.
Asante, nashukuru.
Asante sana, tunashukuru.
Sawa sawa. Nikianza na kamishna, unazungumziaje kwanza swala la wazazi kuwapa watoto wao uhuru uliopitiliza?
Nianze kwanza Bi Khadija kwa kauli yako wakati unafungua kipindi, ulitamka kipindi chetu cha utamaduni, kipindi chetu adhimu cha utamaduni wetu.
Naam.
Sina hakika kama watu wanafahamu hivyo kwamba hichi kipindi ni adhimu, kipindi muhimu sana. Adhimu manake ni kitu kikubwa sana, kitukufu, kizuri. Ingelikuwa wanafahamu hivyo basi, na kama wanafahamu hivyo tunashukuru sana. Haya, nije katika suala lako la msingi kwamba suala la wazazi kuwapatia uhuru watoto wao tunaonaje? Kimtazamo sisi watu wa idara ya utamaduni tuna utafsiri uhuru katika maana tofauti, pengine unaweza kusema maana mbili tofauti. Mtoto sio kwamba hana uhuru kabisa kabisa. Mtoto ana uhuru kwa baadhi ya wakati. Kwa mfano, kwa tunazungumza mara chungu mzima hapa kwamba mtoto anatakiwa apewe uhuru katika swala zima la kusoma ili kumwandaa kuwa kijana bora wa hapo baadaye, kuwa kiongozi bora wa hapo baadaye, kwa sababu kila siku tunasema kwamba watoto wetu hawa ndio watakaokuwa viongozi wa baadaye.
Baadaye
Kwa hivyo uhuru wa namna hiyo hauna tatizo, kumpatia uhuru akaweza kusoma kadri awezavyo na kadri na wewe hali inavyokuruhusu, mradi ni jambo muhimu sana. Lakini kuna baadhi ya mambo mtoto hatakiwi apatiwe uhuru kama hivi inavyofanyika muda huu, na hii ndio inayopelekea kwamba labda ijitokeze kuona kwamba kuna kasoro fulani za kimaadili, kwa sababu unaposema uhuru kwamba mzazi kumpatia uhuru mtoto kwa jambo lolote, kuna shida kwa namna fulani.
kupitiliza.
Mfano, watoto wanapenda katika miaka hii tulionayo watoke wakati wowote na warudi wakati wowote wanaojisikia wenyewe. Anaweza kutoka mtoto pengine tangu asubuhi, na kama hutokuwa na vizuizi ama vikwazo fulani utakavyomwekea, basi hata saa 5, 6 za usiku au zaidi ya hapo anaweza karudi. Anapenda sana mtoto kufanya kitu kama hicho. Uhuru kama huo ukimwachia mtoto, manake una madhara makubwa kwake yeye, lakini na kijamii vile vile kwa jumla. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unampa fursa ya kwenda kufanya mambo ambayo pengine yako kinyume na maadili. Kwanza utamaduni wetu tangu zamani haukuruhusu mtoto atoke muda atakao bila ya ruhusa na arudi muda atakao bila ya ruhusa, kwa maana bila kupangiwa. Haikuwa hivi zamani. Mtoto anatoka kwa ruhusa maalum na anapangiwa muda wa kurudi, kwamba unakwenda pala fulani, lakini muda fulani umesha rudi. Sasa hii ndivyo ilivyokuwa. Na kwa nini wazazi walifanya hivyo? Walifanya hivyo kwa sababu walitaka kumjengea mtoto kuwa na tabia njema, sio kwa maana kwamba kumwachia tu aende anapotaka. Anapotoka akienda popote pale kwa wakati wowote na akarudi wakati wowote, huko anaweza kafanya mambo chungu mzima ya kila aina, ya kila namna.
Na ndio maana ukakuta kwamba hivi sasa unajitokeza watoto kuingia katika kunyanyasa wenzao baadhi ya wakati, au kunyanyaswa wao baadhi ya wakati, wakati mwingine wakaingia katika vigengi viovu, kama vile pengine wakati mwingine kuwakuta wanashiriki katika madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uhuru umekuwa mkubwa, wazazi wanawaachia watoto uhuru wakafanya nalo taka.
Taka.
Sasa hii ni tatizo kubwa. Kwa hivyo uhuru tusiutizame upande mmoja tu, lakini tuangalie katika pande tofauti. Na moja kubwa kwa wazazi ni hili kwamba pindi kama bado hatujafika pahala tukaamua tukawawekea viwango maalum vya uhuru watoto wetu, tukawekea mipaka maalum ya uhuru watoto wetu, tutaendelea kuharibikiwa siku hadi siku.
Siku.
Lazima uhuru tunaowapatia watoto uendane na mipaka fulani. Hilo nataka kusema. Wakati mwingine huwa tunazungumzia hapa Bi Hadija, unafika pahala unamwachia mtoto uhuru, hata wakati mwingine wa kwenda madukani kuchagua anachokitaka katika mavazi. Si uhuru huo. Mtoto bado ni mtoto, anatakiwa aongozwe. Na ZANZIBAR utoto wa zamani ulimalizika baada ya mtoto yule ima kuoa au kuolewa. Hata kama amefikia rika gani, bado mambo yake yote yalikuwa yako chini ya maamuzi ya wazazi. Lakini sio sasa hivi tunavyofanya. Sasa hivi mtoto imefika pale kama kwamba tunaanza kuiga tabia za kimagharibi. Mtoto akifikia miaka 15, 16 anaambiwa haya, huyu ameshakuwa mwenyewe anajitambua.
Achiwa huru.
Kwa hivyo kama anajitambua, mwachie tu, kama kujichagulia chagulia anachokitaka. Na ndio haya iliyofikia mpaka sasa hivi. Kwa sasa watoto hata masuala ya ndoa wanajichagulia wenyewe mke wanayemtaka au mume anayemtaka, jambo ambalo halikuwa hivyo hapo zamani.
Taka.
Na kwa nini halikuwa hivyo? Kwa sababu wazazi zamani walikuwa wanachunga zaidi masuala ya maadili, lakini wanachunga zaidi mambo ambayo hayatakuja kusababisha madhara hapo baadaye katika ndoa.
Ndio.
Ndio maana kwa kutia walikuwa wanajaribu kufuatilia vitu mbalimbali, tabia za mtoto, iwe mwanamke au mwanamume. Anachunguzwa mtoto yeye pamoja na familia yake. Yote hii ni kutaka kuifanya ile ndoa iweze kudumu kwa miaka mingi. Leo Bi Hadija, watu wanaachiwa tu watoto uhuru, achague mume anayemtaka. Mtoto mwanamke anachagua mume, mtoto mwanamke anachagua mume. Sikwambii mwanamume. Yule mwanamke mwenyewe naye anafanya nini?
Anachagua.
Anachagua mume. Tunategemea ndoa hii ina mustakabali gani hapo baadaye? Ndio mara nyingi sana katika mambo kama hayo ukakuta kwamba talaka zinakuwa ni nyingi. Watu wanalaumu sana kwamba wanaume siku hizi wanaacha tu, wanaacha tu. Kwa sababu ipo sababu, tumepoteza mwelekeo wetu wa zamani, tumepoteza ule utaratibu ambao kwamba tulikuwa nao zamani, utaratibu wa kuchunguzana. Leo unakwenda tu basi watu wamekutana kwenye daladala, wakati mwingine wamekutana kwenye wanatumia mitandao ya kijamii, pengine Instagram, au wakati mwingine pengine kwenye Facebook au kwenye yoyote iwayo.
TikTok.
Wakishakutana tayari wanaambizana, wanachaguana, basi sawa, njoo. Anakwenda na siku nyingine pengine mtoto anakwenda kusema sasa kwamba huyu ndiye mchumba anayemtaka, na yule kule baba, huyu ndiye mchumba anayemtaka, wanaoana. Baada ya siku chache tayari ndoa haipo, kwa sababu ile mipaka iliyokuwepo zamani, zile taratibu zilizokuwepo zamani zinaepukwa. Kwa hivyo uhuru Bi Hadija, kuachia uhuru watoto kama hivi ambavyo inafanyika sasa hivi, kuna madhara makubwa katika jamii yetu.
Ndugu Mikidadi, unahisi watoto ambao tunawaita ni watoto wa siku hizi wanapata wapi hii nguvu ya kufanya vile watakavyo?
Naam. Nirudi nyuma kidogo nizungumzie familia. Familia lazima tukiri kwamba sisi ndio wenye dhima. Nikizungumza familia, kwanza familia tunaanza kwenye eneo la nyumbani, baba na mama. Kadri ya mtoto anavyokuwa, anavyolelewa, basi anakuwa kwenye uangalizi wa baba na mama. Baada ya hapo kutakuwa na uangalizi wa familia kiujumla, mjomba, kaka, babu, shangazi na kadhalika. Huu ndio utamaduni wetu, ndio utamaduni wetu. Tukishindwa kuwadhibiti watoto wetu katika umri mdogo, basi ndio haya madhara yake, ndio haya ambayo yanofika sasa hivi.
Hatusemi kama hakuna faida, faida zipo, lakini na madhara au hasara zipo nyingi sana. Kwa hiyo tuone namna gani nguvu wanavyozipata. Tuseme wakati mwingine familia, hata iwe kwamba mtoto yule ana vigenge na nini, lakini sisi kama familia tuna uwezo wa kumdhibiti yule mtoto katika hali yoyote ile, ama kutoka kwa wazazi, yani baba na mama, au kwa familia kiujumla. Familia zina pande mbili, upande wa babani na upande wa mamani. Tuna uwezo wa kumdhibiti mtoto. Akizidi utukutu, basi kuna maeneo ambayo yamewekwa special kwa kuweza kumdhibiti mtoto yule. Kwa hiyo nguvu hizi ambazo wanazozipata vijana wa siku hizi, madhara haya makubwa ambayo yanajitokeza, basi kwanza yanaanzia huko kwenye familia, ambapo tumeshindwa kuweza kuwadhibiti watoto wetu na hatimaye ndo wanafika katika mazingira haya. Lakini eneo jingine hili tumekuwa tunazungumza mara nyingi sana, wigo. Wigo. Fulani kafanya na mimi nifanye. Kwa hiyo hii fulani kafanya, kwa nini na mimi nadhibitiwa sana nisifanye? Utakuta kwa vile ametoka na kwenda naenda tena. Hii kwa jinsia zote mbili. Bahati mbaya sana kwa jinsia zote mbili, manake kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Sasa hivi mtoto wa miaka 18 basi tayari ishakuwa na mamlaka makubwa sana. Ishakuwa na mamlaka makubwa sana. Huko nyuma hakuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Imezungumzwa hapa na kiongozi kwamba huko nyuma haikuwa hivyo. Sasa hizi nguvu ambazo zinakuja kutokana na wakati mwingine familia yenyewe ina, tunaweza kusema kwamba familia tuko kupenda sana, tunapenda sana watoto wetu. Hatukatai kupenda watoto, hatuwapende, ndio vijana wetu, lakini tunawapenda katika mazingira yepi? Pale panapohitaji kukosolewa, mtoto akosolewe. Pale panapohitaji kufahamishwa, mtoto afahamishwe. Lakini pale panapohitaji kupongezwa, basi tumpongeze mtoto. Lakini tusimpe mamlaka na uhuru wa kufanya yale mambo ambayo anayotaka. Hii ndo tunatengeneza taifa ambalo halina mazingira mazuri huko mbeleni. Na tunategemea watoto hawa ndo waje kutengeneza taifa la baadaye. Tunaambiwa bwana kwamba taifa, mtoto ni taifa la baadaye au taifa la kesho. Sasa nguvu hizi wanazozipata vijana, wakati mwingine unaweza ukasema yale mawanda ya mwingiliano kati ya mtu na mtu.
Tunapozungumzia watoto hatuwezi kuacha kugusa suala la malezi, na tunaposema malezi yana pande nyingi kidogo. Ukiacha familia kuna maskuli haya. Sasa zamani tunavyoambiwa kwamba wazee wetu walikuwa wakijifunza masuala ya utamaduni huko mashuleni. Je, mfumo wa skuli wa sasa unachangia vipi katika kuendeleza urithi wa utamaduni wetu?
Swala moja muhimu sana hilo ambalo umeliuliza, lakini ni vyema kwanza kidogo na mimi nipate nafasi nichangie hapa nilipomalizia ndugu Mikidadi. Ni pahala muhimu sana pale.
Na
Ile swala ambalo umeliuliza la nguvu za watoto wanapata wapi ni suala muhimu sana kusema kweli, na pengine ingetosha mjadala wa leo kuzungumzia hili tu, suala la nguvu za watoto wanapata wapi, mpaka inafika pahala kwamba sasa hivi tunasema kwamba watoto wako mbele, wazee wako nyuma.
Ikawa hayo nguvu za watoto, wazee wako nyuma.
Ni swala liko hivyo. Niseme kwamba imezungumzwa hapa sana familia, na mimi lazima nikubali kwamba mambo mawili makubwa Bi Hadija ndio yanayochangia watoto kupata nguvu. Moja ni hiyo iliyosemwa familia kwa jumla, lakini kwa lugha nyingine ni hiyo uliokuwa umeigusia kwa upande mwingine kwamba malezi ya watoto, kwamba wazazi tunapofika pahala tukawapa uhuru, lile tulikuwa tunazungumzia mwanzo, watoto wetu kufanya watakavyo, ndio wanapopata nguvu. Zamani watoto hawakuwa na uhuru huo, Bi Hadija. Hili kila wakati tunajaribu kulizungumza kwamba zamani watoto hawakuwa na uhuru wa namna hiyo. Kwa hivyo nguvu ya mwanzo inatokana na wazazi wenyewe, ndio hayo unaosema wewe malezi kama unavyozungumza. Lakini nguvu ya pili ni suala la mazingira. Mtoto tangu zamani alikuwa anaathiriwa na mambo mawili makubwa ndani mwao, kwa maana ya familia, lakini na akitoka nje tu pale Kuna wenzake wamemzunguka. Wale wenzake wale ndio wanaomwathiri kitu kidogo kidogo, watoto wenzake.
Kidogo.
Sasa leo mtoto anapotoka ndani tayari anayapata yale ya ndani. Akitoka nje kuna mengine mapya kabisa, tofauti kabisa na yale yaliyoko ndani.
Sasa.
Na kwa bahati mbaya watoto wanaathirika siku nyingine zaidi haya yaliyoko nje kuliko hata yaliyoko ndani, yanawaathiri zaidi.
Kuliko ndani.
Sasa akitoka nje anakutia watoto wengine, kwa mfano wadogo wadogo tu wanaanza kuvuta sigara, wengine wanaanza kuweka rasta, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yote yale anayakopia yeye, anayachukua, anaanza kuyachukua kidogo kidogo, anaanza kuna yeye kuyafanya kwa kujificha, lakini mwisho anafanya nini? Anadhihirisha. Ndio hayo yanatokezea kwamba ikafika pahala sasa ukamwona mtoto sasa ana nguvu ya kufanya anavyotaka, kwa sababu zaidi ya mambo mawili hayo makubwa. Sasa tuje katika suala ambalo umeliuliza kwamba suala la malezi ni suala ambalo linahusisha taasisi mbili tofauti, sisi Idara ya Utamaduni na wenzetu wa Wizara ya Elimu. Na kwa upande mwingine ni jambo ambalo linahitaji utafiti fulani ama uchunguzi fulani, kwa sababu hatuwezi tukakata tu moja kwa moja kwamba Wizara ya Elimu inatoa mafunzo ya namna fulani kama hujafanya utafiti fulani. Lakini ninavyoamini mimi, na kwa sababu tayari huko nyuma tuliwahi kupita pita baadhi ya skuli, kwamba tunajua na tunaona kwamba utamaduni kwa namna fulani unarithishwa kwa watoto wetu. Na ndio maana hata sisi, kama utakumbuka Bi Hadija, siku za nyuma tulikusema kwamba tulikutana na uongozi wa Wizara ya Elimu na tukawaomba kwamba ipo haja sasa kuwe na mada maalum kuhusiana na masuala haya ya utamaduni wetu, ziwemo hasa madarasani.
Utamaduni wetu.
Kwa hiyo zamani watoto walikuwa wanarithishwa kweli, na naamini kwamba mpaka leo bado baadhi ya skuli, na si baadhi ya skuli, ziko skuli kadhaa wa kadhaa ambazo zinarithisha utamaduni. Kwa mfano ulikuwa wakati wa zamani ukaenda skuli unaambiwa kwamba unafundishwa kusuka makuti.
Utamaduni.
Wakati huo majumba yetu sana ilikuwa tunawezeka makuti badala ya bati. Tulikuwa tunafundishwa wakati mwingine pengine masuala hayo ya kupika pika. Na mpaka leo Wizara ya Elimu mambo haya yanafanyika, na ndio maana ile inaitwa Wizara ya Elimu Wema, manake Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwamba kinachofanyika kule sio kusomeshwa tu, lakini ndani yake vile vile kuna mafunzo mbalimbali ya amali zetu.
Mafunzo ya mali. Ya mali.
Na hivyo ndio inavyotarajiwa iwe kwamba mafunzo mbalimbali ya amali zetu ambayo yanafundishwa kule. Sasa na ndio maana hata vyuo si skuli tu, mpaka viko vyuo vya amali vimewekwa na Wizara ya Elimu.
Mali sasa.
Kwa hiyo utakuta kwamba haya mambo yanafanyika, lakini sasa kufanyika skuli pekee hakutoshi. Mtoto anaweza akaenda skuli, akifika akafundishwa baadhi ya mambo, lakini je, akirudi nyumbani kuna nguvu gani inayomlazimisha sasa kwamba yale aliyofundishwa skuli sasa ayatende ayafanye kivitendo pale nyumbani? Sasa ikiwa hakuna nguvu ya aina hiyo, ndio tatizo linakuja pale pale. Ni kama kwamba mtoto anafika skuli, anasomeshwa, walimu wanasomesha, walimu wanategemea kwamba watoto akirudi nyumbani wazazi watamsaidia mtoto katika kumhimiza, kumshajiisha asome. Lakini kwa mfano kwa walimu wanasomesha, lakini mtoto akirudi nyumbani hakuna kinachofanyika kwa wazazi, tunategemea kitu gani? Hapo mafanikio yatakuwa ni madogo. Na ndio maana ukakuta kwamba baadhi ya wanafunzi, sisemi wanafunzi wote, lakini baadhi ya wanafunzi wale wanaopata matokeo mazuri ni kwa sababu ya mashirikiano ya pande mbili hizi, skuli pamoja na nyumbani.
Na wazazi.
Mashirikiano sio kwamba yule mzazi ende kule skuli, kwenda ni hatua moja, lakini hata kama hakwenda, akirudi tu nyumbani anamwekea ratiba kwamba haya, muda huu fanya hivi, baada ya hapo fanya hivi, baadaye pitie masomo yako. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na mashirikiano hayo baina ya skuli na baina ya familia zetu majumbani, mimi na hakika kwamba tutarithisha watoto wetu utamaduni katika kiwango kikubwa. Lakini ikiwa hayo hayapo, hata kama atafundishwa skuli, Bi Hadija, kazi bure, kwa sababu akija nyumbani yale hahimizwi. Utamaduni wetu sote, kila pahala unahitajika utamaduni utekelezwe wajibu wake. Umenifahamu nafikiria. Niseme hivi karibuni tulikuwa na mazungumzo na uongozi wa Wizara ya Mawasiliano hivi karibuni, kipindi kifupi kilichopita, kuzungumzia masuala haya.
Mpaka ikawa watu wanajiuliza kuna uhusiano gani baina ya Wizara ya Mawasiliano ambao wanashughulika masuala ya usafiri na nini na mambo ya kiutamaduni.
Leseni
Tukafahamisha kwamba uhusiano upo mkubwa. Uhusiano wenyewe ni upi? Kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika kwa kupitia vyombo vya usafiri ambayo yako kinyume na nini na maadili yetu, na tunashukuru kwamba hili jambo lilipokelewa katika kiwango kikubwa, tukapata mashirikiano makubwa mpaka tukafika pahala kwamba sasa tukasema tuanzishe vipindi vya pamoja, kwamba kumbe upo umuhimu wa utamaduni kila pahala, sio tu nyumbani.
pamoja pale.
Kenda afya uwepo utamaduni huko na unatakana kwamba uhuishwe. Ukenda katika Wizara ya Elimu ndio kabisa, ukienda mawasiliano ni hivyo hivyo, hata ukienda Wizara ya Fedha unaona kwamba wewe kwamba labda pengine hakuna uhusiano, pia nako kunahitajika tuhuishe utamaduni wetu. Kwa hivyo masuala haya ni muhimu sana Bi Hadija, na niseme kwamba pande mbili kwa pamoja zinahitajika kushirikiana.
Nikimalizia na ndugu Mikidadi, una ushauri gani kwa wazazi na walimu kuhusu kuwalea watoto kiutamaduni zaidi?
Kwanza kwa wazazi tujitahidi sana kuwa pamoja na watoto wetu ili kwenda nao sambamba, kwa sababu tukiwaachia ndo inakuja dhana ile watoto wa siku hizi, na hii watoto wa siku hizi haina mwenyewe. Kila mmoja watoto wa siku hizi, maanake watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi kama hawana kwao vile. Kwa hiyo tuendelee kushikamana nao na kuwasaidia katika mazingira haya. Pale kwenye zuri tuwe pamoja nao, lakini kwenye baya tuwakataze. Lakini kwa upande wa Wizara ya Elimu kupitia watoto, kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana Wizara ya Elimu, kama alivyosema kiongozi hapa, tumekuwa pamoja kwa kila hali. Maanake tunapita mashuleni humo, lakini vile vile tukiwa na matamasha yetu ya kiutamaduni tuna jukwaa hasa la watoto ili kuwarithisha huo utamaduni wetu. Lakini niseme tu kupitia Al Fatah kwamba Wizara ya Elimu inafanya kazi kubwa sana. Hapa nyuma tulikuwa na watoto wa, kuna shule moja inaitwa iko Kisauni, tukasema hebu hawa watoto tuone katika engo hii ya utamaduni wakoje. Tukauliza, hebu mnafanya nini shule? Kwanza nani ataanza hapa ala kutukaribisha sisi? Basi wameweza vizuri tu. Anasema mmoja akasema, niamkapo asubuhi na wasalimu wazazi. Shikamo baba, shikamo mama, hii ndio tabia njema. Nikasema kwa slogan hii iliyoanza, basi tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Mtoto anafahamu kwamba ninapoamka asubuhi kazi yangu ipi ya kwanza? Sikudai pesa mama skuli, pesa au baba skuli, pesa skuli. Niamkapo asubuhi kwanza niwasalimie wazazi. Shikamo baba, lakini shikamo mama. Na huu ndio utaratibu hasa wa kiutamaduni. Kwa hiyo niwashukuru sana Wizara ya Elimu kwa mashirikiano makubwa ambayo tunakwenda nayo, na bahati nzuri pale kuna kitengo au kuna mkurugenzi hasa wa utamaduni, naona yupo pale. Yupo pale. Kwa hiyo niendelee tu kwamba tuendelee kushirikiana na kwa kuweza kuwajenga hawa watoto katika misingi ya kiutamaduni, kwa sababu endapo tukafanya hivi basi tutakuwa tunajenga ile taifa bora ambalo litaweza kusimamia maadili, lakini vile vile litaweza kusimamia mila zetu, silka zetu na utamaduni wetu.
Nikushukuru ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utamaduni wetu ni tunu yetu, hivyo tunapaswa kuukumbatia kwa mikono miwili. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, pamoja na ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni. Tulikuwa tukizungumzia matumizi ya neno watoto wa siku hizi na madhara yake. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 2 55 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.